Mara zote huwa ninazungumza, ukiwa na afya njema, viungo vyote vinafanya kazi na unaendelea na shughuli zako za kutafuta kipato, basi chukua dakika yako moja tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo wengine ambao wewe ulivyo navyo wao hawana. Hii ni Global Jamii, mimi ni Anna Mbawala, na hii leo tumepata nafasi ya kumfikia Mtanzania mwenzetu, kaka yetu Juma Shabani Nyumba, mkazi wa Kimara jijini Dar es Salaam, ambaye yeye kama ambavyo umeweza kuona changamoto ya mguu wake, namna ambavyo ulivyo, unaweza kujiuliza pengine ni kitu gani ambacho kilimtokea. La hasha, wala hakuzaliwa hivyo. Ni matatizo na changamoto ambazo alikutana nazo katikati ya maisha yake. Karibu sana uweze kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kilimkuta ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu Juma Shabani. Kaka, kwanza pole sana na matatizo.
Nashukuru sana, asante dadangu.
Unaendeleaje na hali sasa hivi?
Hali yangu kidogo Mungu anasaidia na vile napata pumzi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Na umri wa miaka 39.
39. Juma, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kata ya Bupu, kijiji cha Mamdi Kongo.
Ndio umezaliwa huko?
Kijiji hicho.
Katika familia ya mzee Nyumba, wewe ni mtoto wa ngapi?
Katika familia ya nyumba baba mmoja mmoja, mimi ni wa mtu wa tatu. Katika baba kwa kuchanganya na wengine kwa baba wawili wa baba pembeni, mimi nitakuwa ni mtu wa nne.
Kwa hiyo maisha yako yote yalikuwa ni Mkuranga. Elimu yako ikoje?
Mimi bwana nimesoma mwisho darasa la pili tu, nimeshindwa kusoma kwa sababu changamoto na shule jinsi nilivyokuwa kipindi hicho. Shule zilikuwa za mbali na mimi nilipo kijijini kwetu mbali, na jinsi hali nilivyo mimi ndo naanza kutembea tembea na kuna gongo hilo. Kwa hiyo nikienda nikirudi unatoka humu. Unaona mibatu katika mikono. Ikanishinda basi nikaacha. Baba yangu akanichukua akanipeleka madrasa. Nikawa nimeenda chuo, nikaenda kusoma chuo pale. Kwa hiyo tumesoma kidogo, afadhali ya chuo nimepata kidogo, na pale ndo kanipata shuleni pale nikapata na maneno ya chuo ya shule pale pale nikasomea kidogo, ndo nipata elimu ya kusoma na kuandika, sasa hivi naweza.
Kwa hiyo tuseme baada ya kuona shule iko mbali na kijiji ambacho ulikuwa unaishi, ukaona uishie tu darasa la pili. Na vipi kwa upande wa ndugu zako?
Kuhusu ndugu zangu
Na wao pia waliishia darasa la ngapi? Au wao walifanikiwa kuendelea?
walimaliza kufanikiwa kumaliza darasa 7.
Walimaliza darasa saba.
Darasa 7, kuna wengine walisoma mpaka kidato cha 4. Mimi peke yangu ndio kwa sababu
Kwa hiyo hali hii ambayo unaonekana nayo sasa hivi, umeniambia kwamba haukuzaliwa hivi, changamoto ilikuwaje?
changamoto. Mimi baada ya kuzaliwa nilikuwa timamu miguu yangu natembea, ukanikuta ugonjwa wa kupoza.
Wakati huo ukiwa na umri gani?
Umri huo nilikuwa bado mdogo kwa kweli, mama ndo ananihadisia tu. Nilipata ugonjwa mkubwa sana wa kupoza ule. Nilipopata ule ugonjwa nikatibiwa, nilipotibiwa nilipopona, baada ya kwanza nilipokuwa natembea sasa nikakaa chini tena. Nikaanza tena kuanza tena kukaa upya tena chini. Nikakaa chini, nikaanza tena kutambaa. Kile kitambaa mguu kuna huwa unenepi, huku unanenepa. Ukiwa huku unanenepa, huku unanenepa. Nikaenda mpaka natambaa tena mpaka mwenyewe mpaka najikuta mkubwa mwenyewe najielewa. Natambaa hivyo hivyo, na miaka kama mitano ta mwenyewe natambaa tu. Kwa sasa kuna kaka yangu mmoja, mtoto wa baba mdogo. Akaniambia utatambaa sasa lini? Sasa akanichukulia hili gongo hili, akawa ananishikia, ananielekeza. Twende hivi, nifuate Juma. Nifuate, anishikia hivi, namfuatisha, anishikia, nifuatisha. Pale pale ananiachia njoo mwenyewe, naenda hivi kanifanyisha mazoezi hivyo mpaka nikalizoea mwenyewe. Nitumia ile gongo. Ndio kuanzia hapo sasa maisha yangu natembea na hivyo gongo ndio linaniumiza kwa sababu sometimes nashika humu. Siwezi nikashika kitu lazima nilikumbatie hivi kwa sababu naumia. Humu naumia, lakini hivyo nimeshazoea ndo naishi hivyo hivyo.
Sawa. Na safari ya kutoka kule Mkuranga kuja hapo unakoishi sasa hivi Kimara ilikuwaje?
Mimi baada ya kutoka Mkuranga kule nilikuwa nakaa kijijini kule. Katika mazingira ninavyoishi kijijini kuna utafutaji wa pesa. Unajulikana ni ngumu. Mtu akalima vibarua, kazi ngumu ngumu za kufanya, mimi siziwezi. Kuna mjomba wangu alikuwa anakaa Mabibo pale. Mtoto dada yangu kwenye kwao tu. Akaniona kule akajikuta akawa ananihurumia.
Anambia mjomba utaishi kwa hela sabuni unapita na tukuombe mpaka tupewe. Akanionea huruma akaniambia njoo nyumbani kule Mabibo, kwa sababu Mabibo alikuwa na nyumba yao ya mama yake, mama yao. Njoo pale mjomba, nitakaa na wewe mimi tutaangalia tunafanyaje tutaishi. Kweli akanichukua mjomba yule akanileta pale. Nikakaa pale, alifungua kibiashara. Kwa hiyo mwanzo kidogo mambo yake naye alikuwa kidogo afadhali. Alifungua kibiashara tunafanya. Sasa ikafikia kipindi yeye akayumba kiuchumi yani. Akajenga nyumba yake, alijenga nyumba yake Kivule. Alipomba kiuchumi pale akasema da, mjomba biashara ishatushinda sasa hivi. Tufanyaje? Ibidi akafunga.
Ilikuwa ni biashara gani?
Hii ya duka kwa kiduka hiyo. Akawa akafunga. Sasa mjomba unafanyaje, nitaishije hapa mimi? Akasema mjomba kaa hapo utaishi kuliko ulivyokuwa unaishi kule. Mimi si nipo. Sasa mjomba alipomia kule, ile nyumba si ya ulisi pale watu wengi. Na maana mjomba alipokuwa mimi ni jangu ni yeye. Kwa pale nilipotoka hapo ndoka sasa pale nikaa hivyo sina kazi. Nikawa nashona viatu, nikanashona viatu. Kushona viatu akaanza kunipata matatizo ya macho. Matatizo ya macho nikawa sasa nikishona sasa siwezi, najitoboa. Nikishona bwana najitoboa. Akamwambia mjomba acha.
Yaani hayo macho yalikuwa yanafanyaje mpaka ukishona
Yaani anawasha, alafu sasa naingiza kiza.
unakuwa huoni vizuri?
Sioni vizuri. Yaani kisha na machini hivyo vita siwezi. Sababu najisema najitoboa. Kwa mjomba akaniambia acha utaumia bure. Nikaacha. Kweli nilivyoacha akawa ananisaidia za mjomba. Masala kama bwana hela kula hivi, anajua yeye mjomba na rafiki yangu au anajua masuala ya kula. Sasa mjomba ananiambia mjomba utaishi vipi na familia yako? Na mimi nakupa mzigo mkubwa, bora nirudi kule nyumbani. Mjomba ananiambiaje mazingira uliishi kule mjomba mimi nayajua. Yaani afadhali hapo sijali. Umeona? Mimi nitakusaidia tu hivyo hivyo, wewe twende, Mungu atajua. Sasa hata mjomba kuondoka pale, mazingira pale nyumbani, kwa sababu mwenyeji wangu si ndio yeye akashatoka pale, akaja nitembelea. Kwa kweli kuna mimi nimempitia mimi sikulizika naye. Sikulizika naye kwa vitendo kuna kunafanyika pale. Kama mjomba mimi nataka niondoke. Kwa sababu gani? Kwa simwambii yani, si unajua familia. Na kwa sababu gani? Nataka niondoke hivi, sasa nikamwambia mjomba hivyo hivi, tukio hivi hivi, kwa sababu ingia familia sio nikasema ndio kwa rafiki yangu akaniambia sikiliza. Mimi nina chumba nataka nipange kwa sababu anakaa nyumba ya familia. Mimi nitapanga nipange chumba. Hicho chumba napanga tutaishi mimi na wewe utatoka hapa. Wewe mshauri mjomba wako. Nikamshauri mjomba, nikamwambia mjomba kutokea hivi hivi ilitokea hivi. Kwa hivyo tumeshapangana watu wengi tunajuana, watu wote wa nyumbani. Nimeongea na Juma yule pale rafiki yangu akaniambia tutaenda kuishi. Akaniambia nitafute chumba tukipata tukaishi. Akaniambia basi vizuri. Mjomba akanipa support kweli akanisaidia. Jamaa akanipa hela akaniambia tafuta chumba, lakini chumba unapotafuta usiseme cha kwangu, cha kwako, cha kwangu mimi, sema cha kwako. Wote kuna dalili cha kusema cha kwako wewe. Ila mimi nitakuja na nalala naondoka na mambo yangu kwa sababu sio mkaaji sana mimi, kwa sababu mtu kule wanasafiri safiri mara. Yani kirudi nafikia hapo. Nikamwambia sawa. Kwa nikatafuta sehemu gani? Mazingira nikatafuta, nikaona nikiishi nataka mazingira kule kule tena itakuwa yafanani. Na nikaplani kwa sababu nilikuwa na plani ya kuja hivi kwa sababu pale Mbezi kabla stendi haijafunguliwa tuliambiwa tuombe vizimba pale walemavu umeona kufanya biashara. Sasa nikachukua plani nikaenda hivi sasa njia ya nyumbani, lakini kija huku huku nataka nikipata kizimba kule nitaenda kufanya biashara, nitapata kizimba nitafanya biashara kwa sababu tushapeleka barua zetu za maombi. Basi waambia tafuta chumba huko huko labda utakapata nafuu wa usafiri. Ndio maana nikaja nikatafuta chumba nikipata hapa. Nikaja kama mwezi wa 10 ndio nimetoka kule Mabibo kuja hapa.
Mwezi wa 10 mwaka jana,
Mwaka jana. Alinipa kodi miezi mitatu,
ambayo hiyo kodi kwa mwezi ni shilingi ngapi?
kwa mwezi 30,000 na umeme kwa mwezi 5,000, maana 35 kwa mwezi. Akanipa miezi mitatu ya kwanza tukamaliza, akachukua tena mitatu, yao tushamaliza mmoja bado miwili.
Na vipi kuhusu kizimba hicho ambacho ulikuwa umekiplani kukipata?
Kile kizimba mpaka sasa hivi washakata cha tamata kupata tujapata, sababu kule jinsi serikali ilivyotuambia na kilivyotokea tofauti. Kwa sababu serikali walisema watu maalum wana sehemu zao, si ndio? Ombeni utapewa. Si mimi nilivyoomba nafuatilia kule, siku nenda kule nimeambiwa pamejaa wote, na kweli watu wote sehemu zote zimejaa.
Wewe ulikuwa umejipanga kufanya biashara gani?
Kwa time hiyo hela nilikuwa sina, ningepata kizimba. Aliniambia jamaa, aliniambia kama tukipata kisehemu utakuwa sababu ile sokoni zile vidogo vidogo, unaweza kuweka hata utanunua hata utafunga hata kibanda cha kuuza juisi, maji. Umeona? Utakuwa unazugia zugia baadaye, kwa sababu kwanza usiwezi kujipanga vitu vikubwa kwa sababu hela huna. Mimi nitakusaidia kwa kicho tulichokuwa nacho. Tutapata kuuza vinywaji, juisi mle utauza.
Kutokana na hali hii ambayo uko nayo sasa hivi, ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo?
Sasa hivi changamoto yangu mimi nanikuta bwana kwenye mambo ya kufuata Masuala ya chakula, kazi ya kutafuta chakula. Kwa sababu jamaa kweli mtu ananisaidia, kwa sababu kila siku mimi na nikipata hela ya kula lazima nimwambie mtu anipe fulani, mimi naona aibu sometimes. Mimi akanitumia tu shilingi 5,000 nikawa nayo. Ile kule sida yangu siwezi kuja mimi nakula kwa siku, yani naweza nikala siku mara hii moja. Kwa sababu naweza nikapata 5,000 ile. Nikachukua kuna dagaa wale wa kufunga wale wa Mwanza kufunga. Nikachukua ile shilingi 1,000 mimi. Kwa dagaa naweza nikanunua unga kilo 1. Ina maana ile sawa sawa kwa siku robo, kila siku robo moja. Mfano sana jioni moja, nakaa jioni napika robo, nachota na dagaa ile nakula. Na kesho tena vile siku 4 nakula vile. Yaani kama siku nipata bahati kula mchana, kama hivyo amekuja rafiki yangu kutembelea hivi, au nimeenda kwa rafiki zangu kutembea, nikapata bahati ya kula mara mbili, matatu. Lakini mimi kwa sasa hivi mlo wangu wote kula mkubwa ni mlo wangu mara nyingi mmoja. Tena jioni usiku.
Na huo mlo wenyewe ni ukiwa umepewa tu na watu wako wa karibu.
Yani ndo kama hivyo, bwana rafiki yangu bwana chukua la kula hii. Vyombo vangu pia nikifika napika, yangu nakula mle ndani. Sijakula hata siku nje hata siku hii. Nikikosa nalala ndani, nikifuata nakula ndani kwa sababu siri zangu, aibu zangu sitaki kufanyaje? Kwa sitaki wazijue watu, wazijue watu. Kwa hiyo nikienda wengi nikamwambia rafiki zangu bwana leo nipo vibaya. Anataka kaniambia mmoja hapa, anataka kaniambia ipo Sinza, nikutumie shilingi 5,000. Nikafikia sasa kutupa mpaka kukata hapa. Naweza nikatoka hapa kweli. Hizi gari za mwendo kasi sisi tunapandaga hata bure. Lakini sasa hivi watu kazi kwa sababu nataka bana napanda mwendo kasi au napanda bure. Nashuka pale Ubungo pale na bana naifuata mimi 5,000. Naenda nachukua narudi. Kwa hiyo ukinirushia sina katwa. Sasa nikisharudi hapo mimi naifanya matumizi yangu naitumizia hivyo. Nigawanya ni kisha shilingi 3,000, 5,000 ile nikinunua yangu 1,000 kilo, dagaa 1,000, mafuta taa yangu ya buku na kina shilingi 2,000 yangu. 2,000 kisha kapo hiyo balance natumia vile pale vikisha, na hapo amefisha ukishaisha unga siku 4 unga umeisha na dagaa umeisha. Na shilingi 1,000, hayo mafuta yangu ya taa yatakuwepo bado. Mafuta taa ya buku itakuwa mengi. Na kwa na shilingi 2,000. 2,000 nataka kuchukua dagaa tena wale wa buku. Kuchukua dagaa tena buku wale na unga wangu kilo nakula hivyo. Kama tutatoka riziki nyingine kama nimepata kabla ya kupata hiyo, kabla sijaishiwa, labda Mungu anijalie nipate sehemu nyingine, mara riziki inatoka aina mbalimbali. Labda mwingine anapita akakupa. Akakupa ikiisha kwa hivyo bwana wangu na mambo yangu mabaya, au wengine kabla hajaisha anaweza kukumbuka tu, bwana vipi Chiba? Upo sawa? Hata hajaniambia kwa sababu ananijua. Anaweza katumia au mjomba wangu nikwambia alikuwa alihamia Kivule, ile alinitoa nyumbani kule. Mjomba vipi anaenda kazini, anaweza kanipitia siku. Mjomba la kula hiyo.
Vipi na kwa upande wa ndugu zako ambao mmezaliwa tumbo moja, wao wana mchango gani kwako?
Kwa ndugu zangu kama wa mjini ndio nimechangia, kwa sababu yule pale nikikwama ndio naye mmoja hapo. Nikamwambia bwana ndugu yangu ndio wangu nimekwama, kwa sababu naye kipato chake ndio hivyo hivyo. Cha kuhangaika ana kazi maalum na yeye. Ila nikamwambia ndugu yangu nimekwama zaidi. Nimekwama bwana, ndio anitumia hela na yeye. Natumia, lakini sasa mimi mwenyewe hadi siku zingine naona aibu kwa sababu yeye mtu ana na hali ngumu. Najikazaga sometimes nimpate nani hapa. Ila kishazidi sasa ndio bidi bwana nimesema jamani leo nimekwama anigea. Ila kuna rafiki yangu kuna lengeswa kwa sababu siwezi kwa ndugu zangu kwa sababu hali zao na vivi nawajua. Na wengine wapo vijijini wenyewe kama mfano walitegemea sana watu wafanye watu wa mjini mazingira yao. Wanaambia sasa, wanaambia bwana njoo nyumbani huku kama vipi. Sasa huko wanaambiaje nyumbani kule ndo tutateseka zaidi kwa sababu nyumbani afadhali hapa. Sisi hapo tulipata tabu kwa muda mfupi. Lakini tunaweza tukapata hifadhi nyingine ya kuhifadhi tilio, ukafanya hata biashara nyingine ukapata, vumilia. Ndio nikamwambia jamani njoo nimepoteza muda mrefu. Mpaka sasa hivi na miaka 65 naenda 40. Sina mke, sina mtoto, unaona? Sina chochote, sina kitu cha kunisaidia hapa mimi. Na hizi nazidi kukaa mjini hapa. Bwana ulishamba. Anambia usirudi. Sasa nitaishi vipi? Wewe usirudi kwa sababu hapa tanki naumwa. Anijui mtu. Sina mtoto kwa sababu atanisaidia. Nafanyaje? Ndipo sidi kuna ndugu yangu mmoja huyo rafiki yangu hivi, yani marafiki yangu sana. Watu wa nyumbani. Wananipa support sana.
Kuna siku akaja akaniambia, akanipa habari ambayo wale Wasafi pale kuna nasikia kuna namba za watu wametoa pale shirika linasaidia watu wenye ulemavu. Nenda akajaribu kwanza kaulizie. Nikaenda pale wakanigea namba kweli zile. Napigia akaniambia sawa, hii shirika kweli lipo ya kuhudumia watu lakini sio walemavu. Hii shirika linahudumia watu wenye, ndio shirika la kuhudumia kina mama wenye watoto wenye matatizo, sio walemavu aina yote.
Nimekusikia hapo umezungumza kwamba huna mke, huna mtoto, kwa maana ya kuwa haujawahi kabisa kuoa
Kuwa sijawahi hata kabisa.
na haujawahi kuwa na mchumba.
Kwa mchumba kuishi naye kabisa sijawahi kuishi naye. Lakini mchumba kusema siku moja moja kuwa naye na kuwa naye.
Kwa mchumba unaye?
Mchumba ni naye.
Yeye yuko wapi sasa?
Yeye sasa hivi yupo kwao.
Kwao wapi?
Kwao mwanzo tulikutana Mabibo, sasa hivi karudi kwao mkoani Mabibo.
Ulikutana naye wapi?
Yeye sasa hivi yupo mkoani.
Ulikutana naye katika mazingira gani?
Katika mazingira kipindi hicho pale Mabibo nilipokaa pale nyumbani, ina maana alikuwa ukiwa anakuja kushona viatu kwangu, wanapita, mimi kichwa pesa anapita wanapita. Ndio tulipokutana mazingira ya humo.
Kwa ndo akamwambia bwana, mimi nataka nikuoe. Akasemaje?
Kwa hiyo tulikubaliana. Lakini tumekubaliana, akasema mimi niko tayari muda wote. Niko tayari kama utakuwa uko sawa kuja kunioa, mimi niko tayari. Ila wewe lete barua kama uko tayari mwenyewe, ushajikamilisha njoo. Sasa ndio hivyo, mimi kila siku hali yenyewe mbaya. Kila siku hali yenyewe mbaya. Mpaka kwa siku akaniambia wewe una nia yako, nikamwambia mimi nani naye. Akaniambia basi nataka vipi? Hadi nikamwambia bwana kama vipi, kwa sababu sisi kila kitu kinacho kupita. Kwa sababu wewe unakupotezea muda, unaweza kama unapatikana utapata mtu anataka kukuoa, mwambie akuoe kwa sababu mimi sijui lini. Unaona? Wewe unaweza ukanisubiria mimi nisilengo lenyewe lisitimie. Bora kama utampata mtu, fanya riziki imetokea wewe olewe.
Lakini sio kwamba utamani, unatamani ila maisha.
Ila maisha. Maisha nikamwambia sasa kwa sababu nataka kumpotezea muda afu bila msingi wote. Nikamwambia hivyo, akaniambia sasa sikuamini kwa utasema neno hilo, lakini akamwambia sasa hujaamini, lakini mimi nikwambia ukweli. Kwa sababu hivi naona kama nakuongopea. Lakini mimi lengo la uongo sina, lengo langu la ukweli, lakini halitimii. Kama ingekuwa na uwezekano, yani nikamwambia kama ningekuwa na uwezekano fanya kwa hata kama na nyumba sema mimi naishi tunaishi wewe kama ungelizika, tunaishi nyumba tulipi kodi nyumba kwetu, tunakaa tunachopata chetu tunalizika, tungekaa. Lakini wewe mwenyewe huna kazi. Unisaidia mimi yoyote.
Na yeye hana shughuli yote ya kufanya.
Mimi sina shughuli, nategemea watu. Hivyo nikuletea hapa utasaidia baada ya mzigo unazidisha tu mzigo. Ni kitu hakiwezekani. Kwanza navuta subira. Mungu kama atajalia heri, kama atazika zitakuwa kwako sawa, itapozekana basi wewe utafanya mpango ule. Ule lakini siwezi nikakuzuilia riziki nyingine.
Kwa yeye anaishi nyumbani au amepanga?
Yeye alikuwa anaishi kwao. Anaishi nyumbani kwao.
Nyumbani.
Hajapanga.
Sawa. Kwa hiyo wazazi wapo.
Wazazi wangu mimi wapo.
Wanajishughulisha na shughuli gani?
Wazazi wangu walikuwa wanajishughulisha kwa kilimo, kwa walikuwa wanalima lima. Lakini mpaka sasa hivi wenyewe nguvu za kulima hawana. Mwisho kukaa pale watu ndugu zangu pale nyumbani wale, kina kaka pale kwa pale ndio wafanya sasa hivi nao ndio wanasaidia wazee pale nyumbani. Kuhusu masuala ya nyumbani pale wazee wangu sema wana nguvu wakalime, sasa hivi washaishiwa. Na maana lobaki pale nyumbani kuna kaka mkubwa pale, ndio yeye pale yuko na familia pale, baba, mama yuko pale ndio anaangalia hiyo.
Una ujuzi wa kufanya kitu gani?
Yaani hapa mimi ujuzi wangu uliokuwa nao, yani uendeshaji wa bajaji tu.
Bajaji unaweza kuendesha. Mbali na bajaji ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya?
Unaweza ukifanya biashara kama ya kuuza duka, mimi naweza nikafanya.
Kutokana na hali hii ulionayo, unahisi au unaona jamii inakuchukuliaje?
Mimi kwa kweli ninapopita kuna baadhi sehemu nyingine watu wanakuona kama mtu wa ajabu, lakini kuna baadhi nyingine wanakuona watu vizuri tu kama watu wengine. Ila kuna sehemu nyingine unaweza kupita, mtu anaweza kupita labda umuulize njia tu. Bwana bro simama, anakupita juu unataka muombe yani. Umeona? Anapita anaondoka. Unamwacha kwani vipi? Unaweza usiku nikutana wapi Mwenge pale. Kuna blaza mmoja nikutana naye. Na blaza sasa ni kuna mtu simu yangu hapa, simu yangu kwa hii simu haina mic, haina speaker hii. Kwa hiyo yani ingeweka humu, hata upige hapo mimi sikusikia yani. Kwa sasa simu niweka humu, kuna jamaa wangu nikutana naye pale.
Nilipofika kanipigia sana pale, mimi sijaiona simu. Nafikiri kuna msukuru simu yangu haina hela wala message. Sasa nikatoka brother nipigie simu, niwasiliane naye jamaa yangu hapa. Sasa ndio namuita. Yuko na mwenzake, mbatondoke. Wewe wajui hao. Sasa kuna kamoja kauli babu mmoja kwamba akaniambia ni kwa shida gani? Akaniambia ni kwa shida na simu. Watu wa vijana washenzi kweli. Umesikia ongeza kwa nakwambia. Alijua hata kumwomba hela yule. Nikamwambia mimi sikuwa sina lengo hilo. Akanigia blaza simu yule mzee, nikaongea naye jamaa wangu akanikuta. Ndio hivyo sometimes nyingine sehemu nyingine unakwenda una shida nyingine lakini anakuchukulia vingine.
Ni kitu gani kingine ambacho uliwahi kukipitia kwenye maisha cha watu kukuambia kutokana na hali ulionayo ambacho kilikuumiza hutakaa usahau kwenye maisha yako?
Iko hapo. Yaani kuna siku moja uwanjani pale Taifa. Ilikuwa inacheza Simba na Yanga. Ile siku hiyo kwa sababu sisi tunaingia mule pale, tunaingia bure mule, serikali imesharuhusu. Nimeingia pale getini, nimekutana na mabaunsa. Anaingia, ananizuia. Karibu ananizuia, nikarudi nyuma. Mbona ananizuia? Mwenzake akamwambia mwache apite. Wewe pita bure. Sasa kule wapo liko jukwaa kule usipita nje kule. Ananiambia nipite kule kwa juu kwa Mchina nini. Sasa pita kule kwani apita hapa anapita magari. Kaambia huku chini wao wanaopita. Sasa mimi nikang'ang'ania nikapita kwa nguvu. Nimepita akanivuta. Vuta akanibwaga. Afu akanitukania mama yangu. Siku kaondoka. Naondoka yule jamaa akanishika sasa akamwambia wewe vipi unamfanya hivyo? Akaniambia wanazingua ningeingia bure tu hapa wanatusumbua sisi bwana. Wanatusumbua tu hapa wanatusumbua. Sasa mimi nikamwambia kama serikali haitaki sasa tuambie. Kwa sababu watu waambie kama sisi hatutaki kupita bure, sasa mbona vitu sema watu hatuendi bure mbona hatuingii? Tunaenda tuna hatuendi kama tuna hela hatuendi, lakini tumeruhusiwa sasa tunaenda. Naenda jamaa sasa kani mwingine askari mwingine akanichukua tuondoke, achana nawe, tuondoke. Akanipeleka tukaenda hadi akanipigia jukwaa hapo nikaenda nikakaa. Ambaye achana naye wale wengine tunajua kutafuta bangi, sisi tunajua ratiba zetu zingine, tunajua zote ratiba hapa tunazijua. Sasa serikali inapofanya mambo mengine kwa kutokea sisi urahisi, ila kuna watu wafanya kazi wa mule wakishapata nafasi wanakuja wao wanaona gele yani kutufanya zile kazi bure sisi. Yani ukishapita wanachukia. Ndio kama siku ile nikifikia mpaka leo yani. Yani kienda taifa ile alafu jamaa namkutaga sana. Nikuta namkutaga ila sasa hivi yani kipita aniangaliwa mimi nampita tu. Yani siku nimeumia sana kitendo kile. Lakini kwa watu wengi kusema wanapita wengi kusema bwana kunyanyapaa bwana huyu hivi hivi, mimi sijakutana nao kwa kweli. Kusema kunyanyapaa hivi naishi nao vizuri tu. Na mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania hapa nipata nafasi hii. Naombeni mnisaidie kwa msaada wenu, msaada wenu wote wa Tanzania. Ili na mimi niweze kutoka hapa nilipo. Nipige hatua na mimi. Tukuwepo. Kwa kama nitapata msaada nitakuwa kwa sababu hapa nilipo sina makazi, ninakaa kwa mtu. Huyu mtu hapo ninapokaa naye ina maana yeye muda wote anaweza kawa na mke wake kakaoa. Mimi nitafuta pa kukaa, sina pa kukaa. Kwa maana mimi nikipata makazi na sehemu ya kukaa, sehemu ya kutafutia riziki ya kula, niendesha maisha yangu.
Kwa hivyo mtu akikuchangia hiyo pesa utaitumia kwa ajili ya kufanya nini?
Kama nitapata mimi nataka kufungua biashara, ndio lengo langu.
Kama biashara gani
Biashara ya duka.
ambayo tayari ulishawahi kuifanya?
Nilishawahi kuifanya. Nilishawahi kuifanya nilijua.
Kwa hiyo ni kama kiasi gani ambacho ukipata basi moja kwa moja unaweza kuanzisha biashara yako?
Yaani nikipata kama kuanzia milioni 2 biashara yangu nitaanzisha biashara yangu.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pole sana na matatizo, yote yataisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na mimi nashukuru dadangu kwa kuja kunitembelea leo. Tena nashukuru sana Mwenyezi Mungu akujalie, akujalieni wote katika safari zenu, katika mihangaiko yenu ya kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu akujalieni. Watembelee kama mtembelea mimi na mwafuata wengine kama mmefuata mimi. Na Mungu kwa kila mtapoenda, kwa kila atalofanya la heri, Mwenyezi Mungu akujalieni kwa heri zenu duniani hapa kwa kesho.
Sawa, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni Juma Shabani, tulipata nafasi ya kuzungumza naye. Kama ambavyo ameeleza, hakuzaliwa katika muonekano huu ambao anaonekana nao sasa hivi. Ni changamoto tu ambayo alikutana nayo baada ya kuugua akiwa mdogo, hali ambayo ilipelekea mguu wake kutokukua, mwingine ukawa unakua lakini mwingine ukawa hauna uwezo wa kukua. Ni Mtanzania mwenzetu, ana uhitaji na ni bado ana nguvu na ana uhitaji wa kufanya biashara. Tunaweza kumchangia chochote kupitia namba ambayo inapita hapo chini, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Ukitoa 100, ukitoa 200, hiyo itakuwa imetosha sana kumsaidia ndugu yetu Juma. Mimi naitwa Anna Mbawala, nilikuwa na mwenzangu Musa Mateja. Nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kila wakati ambapo tunapata nafasi ya kutoa kipindi. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.